Piga vigelegele ili waende. Piga ya nguvu. Nitaanza Zaburi ya 23. Nataka nikwambie, nilikuwa nafundisha vigezo ambavyo vinakusababisha wewe maadui wakae katikati ya majaribu, wakae wanashangaa, kwa nini huyu mtu hana wasiwasi? Kwa nini huyu mtu haogopi? Wote uliowasikia wameshinda hawakuogopa, hawakusitasita, hawakukimbia uwanja. Nataka nikwambie, hata kama umefungwa ulibaki pale pale. Nimekufundisha nikakwambia hata kununua kombai. Kuna wakati niliandika maono hayakutimia, lakini niliendelea kufanya nini? Sijui kama unanielewa. Wakati nawaambia watu kule kwenye turubai tutahama tununue eneo, wengine hawanielewi. Wengine wakaanza kuyumba, tuna watoto wa shule, tuna nini, tuna nini. Nataka nikwambie, huandaa meza au semi vizuri. 23 mstari wa 5. Hebu tusome wote pamoja. Soma kwa sauti, ndio meza inaandaliwa. Huandaa meza ya nani? Hebu sema huandaa meza yangu. Haya, endelea kusoma.
Huandaa meza mbele ya Huandaa meza mbele yangu.
Tena. Soma tena, huandaa meza ya watoto wangu.
Huandaa meza.
Machoni mwa maadui. Unajua, ngoja nikwambie, katikati ya mganga anayechinja kondoo wa kudumu, kuna meza yako ambayo ukikaa kiroho unaichungulia, kuna meza hapo. Hey, kanisa unaamini? Sioni kama unanielewa. Nataka uwe kichaa. Nataka uwe kichaa. Nataka uwe kichaa. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wanafunzi wa Yesu walipoteremka mlimani, waliona kumekucha. Waliona hali ilikuwa mbaya. Yesu ameondoka. Tumemwona hapa ameondoka mpaka ameishia. Lakini wakakumbuka kwamba huandaa meza. Wakaingia kwenye room moja ambayo pale ndio nilichukua hii nguvu ya hatari. Wanasema chumba cha ghorofa. Nilipoingia pale mimi sikuenda kama mtalii. Mwambie mwenzako umekuja kanisani kama mtalii au? Mwambie umekuja kama mtalii. Mwambie wewe ni tajiri, wewe hujijui. Wewe ni mshindi, wewe hujijui. Katikati ya mateso yako unashinda. Nilikwenda pale, niliingia. Ile ile nguvu ndio hii hii. Walijua imeumana, Yesu ameondoka. Kumbe jamani, Yesu yupo. Tunamtangaza yupo.
Tunamtangaza yupo, jamani, Yesu yupo,
Tena kwa sauti.
tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Sema amen. Mwambie mwenzako nimemwona Yesu akikuponya. Haujamwambia kwa sauti. Ulikuja una hereni hapa. Hata nywele za kubandika huna. Mwambie ninaangalia makenya huko kwenye viatu. Ulikuwa unachana kapa hivi. Leo unapita vizuri tu. Mwambie mwenzako, hey, umeona vichaa wakiponywa? Nilimwona yule mtoto kama amekuja leo. Yule mtoto nilimwambia pande akanipotea siku ile. Yule mtoto alikuwa kichaa, anaongea tu, hey, yuko wapi leo amekuja? Yule mtoto baba yake alinikuta Monduli, akawa analia machozi. Unajua alinipa shilingi ngapi? Shilingi 200. Baba yake analia. Anambia sina kitu. Hii 200 natoa. Mtoto wangu nimemtembeza, nimemaliza hela. Wangapi walimuona yule mtoto siku ile ilikuwa Jumapili? Mlimuona hapa?
Anaenda darasani. Hebu mwambie mwenzako acha kufunga mikono. Na wewe umeponywa. Kama hujapona. Kuna mtu haeleweki, Marita ilikuwa inaenda hivi na yeye anaenda hivi. Walikuwa hawaeleweki. Mtu akicheka tunadhani kama analia. Kuna watu hawaeleweki. Mwambie ulikuwa hujui kuoga baada ya kukemewa kemewa. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona we. Tumepona, tumepona baba. Tuimbe tumepona. Vigelegele na Yesu. Tumepona. Sikiliza nikwambie kitu. Kazi ambazo Yesu anafanya hapa, piga saluti namna hii. Mwambie uinuliwe Yesu, pokea namna hii. Kata hivi alafu uinuliwe. Uinuliwe. Pokea sifa. Mwambie mwenzako hata wewe ulikuwa upendwi na mume wako. Nikikuangalia ulikuwa unalala sebuleni, baba analala chumbani. Yaani nakupa unabii tu wa laini laini, nyepesi nyepesi. Naona wengine waangalie mwenzake pembeni nikisema hivi. Ulikuwa upendwi, hata zawadi upewi. Si kwamba ufai, mazingira. Mwambie mwenzako pamoja na kudaiwa hamna kodi ya nyumba, lakini tunapendana. Upendo uko ndani. Nenda leo katikati ya jaribu lako, kuna meza inaandaliwa, kuna meza inaandaliwa katika jina la Yesu Kristo. Watu hapa walikuwa na pressure, wanaogopa majaribu, wakisikia majaribu, leta kikombe ya maji, du, du, unajaza maji tumbo. Nataka nikwambie hata wakipiga simu ya madai, waambie calm down, calm down, calm down. Sikuogopi wewe, namuogopa Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Nimesema watu wakakope, mmekaa tu hapa. Kuna mmoja amekopa ameniambia anajenga nyumba, wengine mmeogopa. Kwa sababu wewe ni mzembe mzee. Nina wazembe wazembe hapa. Hii meza itaandaliwaje? Unatakiwa jaribu liweke hapa na meza ikae. Waoga waangamie leo. Nenda kakope hela 500,000, piga. Ukiwekwa ndani itakuja kukudhamini. Unatoka nje ufanye kazi, sio nikulipie. Wewe ukiwekwa ndani ndio kwa ajili ya hela ya kazi na kudhamini ufanye. Mimi nakuja kuuza pale dirishani. Utafanya kazi? Mmekaa hapa mnapoteza muda. Hela ziko za bure. Ulipe hiyo riba ili ukome. Ndio utatunza hela yako. Ukipata 500 yako haikuachi kwa sababu unajua ukienda kwenye riba unakong'olewa. Bila changamoto umbea utaongezeka. Unazunguka kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna miogo ya kuchoma. Sikukopeshi mimi maana utapita hivi. Wewe ukisema mtumishi nikopeshe ngano ya kupika chapati, sitoi. Kwa sababu utapita. Kwa sababu nasema ni ya kanisa, kaya kanisa piga hivi, lakini hujui na mapepo. Halo halo. Wangapi wananiambia wanaenda kufanya mchakato? Anza kuuza nyanya. Nani aliyekuambia hata kama nchi haiendi nyanya haiwekwi? Aliyekuambia nyanya haiwekwi? Nani aliyekuambia hata kama watu wanunui nguo hawali ugali? Eh? Sema wanakula. Unajua naangalia sura za watu waoga. Naangalia Ndio maana anatembea hivi, naangalia waoga. Akisikia anadaiwa, anatetemeka mpaka suruali inazunguka. Mwingine anatembea, mimi sidaiwi, anatembea kama mbabe. Mjinga wewe. Kopa unga dukani ukome. Utapunguza simu za umbea. Utakuwa ukipigiwa simu, lete basi hiyo hela, nataka nifunge duka. Mpaka kesho ndio nitapata. Usiku haulali. Unasema hey Yesu eh. Hey Yesu eh. Hey Baba eh. Lakini unaenda free. Yaani kila kitu kinakuwa free. Naruhusu, nenda kopa kitenge, nenda. Ili upigiwe simu sawa sawa. Itakusaidia wewe. So unapewa 20,000 ya kununua nyanya, utakuwa una budget 15,000, 5,000 unapeleka kwenye. Unakaa kawaida, ingia saluni, suka, sema naleta hela, itakusaidia changamoto. Ukiona nywele unasema nawepuka. Ukishakopa nywele una uwezo wa kukopa tofali. Unasema mimi siwezi kukopa, mimi kama chanya. Wewe usikope. Tutakuweka hela yako benki, kama unakusanya, mimi naenda chukua. Na kupigia shughuli. Wanaoogopa kutembea juu ya maji wako kina Petro ambao wanashuka wanatembea juu ya maji. Aliyekwambia mtu atakuwa na keshi yake wewe peke yako. Piga simu kwa Mo Dewji. Amekupa hela ya benki yote. Na anatamani. Wewe endelea kulala hapo. Ukiwa na kirikuu, tamani kuongeza nini? Costa. Usiniletee ujinga mimi. Weka Costa. Ukiwa na nyumba ya kawaida tamani selfie. Chukua mkopo, anza kuanzisha biashara, matofali yaanze kuja 200. Huku unalipa nini? Kwanza muulize wengine wamewezaje? Mbona wewe ni muoga? Muulize wengine wamewezaje? Sauti. Wewe kazi yako kelele tu. Sitaki deni, sitaki, sitaki. Wengine wamewezaje? Na wamefungua viwanda. Ukiona maviete yanayopaki kule bungeni yote mko, lakini ukiona wanatembea hivi na matai na makamba ya katani unasema wametoka Ulaya. Wapi wewe? Ufahamu. Kama umejipanga kufanya kazi, acha uoga. Wengine hapa mmekufa wafanya kazi. Sikilizeni niwaambie, wafanyakazi wa serikali mmekufa. Mimi sikopi, nasubiri pension, subiri kufa. Wewe unajuaje utakutana na pension? Vunja meno, vunja mfupa, meno iko. Wewe unakwenda baadaye umechoka, hata huwezi kukaa kunywa kuku maliza hata moja. Unaenda hivi kama nini imekata center board. Sikiliza. Kwa nini hauli? Ni kwa sababu unaona account kila Wewe ni mtu. Tatizo pochi. Nikiitisha hapa, nimesema juzi, swala la imani, imani yenye matendo, toa laki laki, waliofaulu, waliotuma ni wangapi? Weka mkono juu. Weka mkono juu, waliotuma laki, weka mkono juu. Weka na wahesabu. 1, 2, 3, laki, waliotuma laki. Haya walionayo leo weka juu kama leo unayo. Hata kama unaongezea leo 50,000, haya 20, 10, hata 5, unalipa laki yako. Tendo la imani. Imani yenye matendo, wangapi wanalipa? Hebu mwambie mwenzako uoga wako ndio umaskini wako. Ndio mwambie, hebu mwambie kwa sauti, ndio wewe unaelezwa kwamba utaenda kukopa bilioni wewe. Wewe unafika wewe? Mwambie unafika wewe. Kama sio unamchosha mchungaji nini, mwambie. Kama sio unamchosha channel hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Wangapi wana tendo la imani? Unajua ukihubiria amen, ukihubiria watu ambao hawana hela, siku zote watakuwa na mapepo yale yale. Ukiita pepo la umaskini linaloshika mikono, lilishashika mikono amekuja hapa mbele. Kwa sababu ameshindwa kutumia. Nataka niwaambie, watu wengine hawaumwi hata pressure, ni hela hawana. Wacha nikueleze kabisa. Kuna watu wanakufa si kwa sababu wanaumwa. Weka hela hapo, anaona Marta kila siku kama maisha hayajaendelea. Pressure zingine zinapanda kwa sababu ya shida. Automatic pressure ni kwa sababu moyo unaumia kwa sababu ya kutaka kitu fulani. Sio kwa sababu ya ugonjwa. Kuna kitu fulani umetaka, umekosa, sasa unapumua hewa. Ikidaka hiyo kitu, pressure inaisha. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka uwe na tendo la imani. Unajua uandaa meza, lakini meza yenye kitu unayoiona. Nikisema hapa uandaa meza, hata kiroho haiwezi kuja kwa sababu imani haina nini. Twende mstari wa 5, turudie tena. Uandaa meza yangu. Wanasema kabisa, weka, hata ukiweka juu pale unaandika meza yangu. Uandaa.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Rudia tena.
Waandaa meza.
Sauti machoni. Yaani maana yake unatakiwa wewe kuwa na imani na kuwa mtaalamu kwamba katikati ya hilo jaribu kuna maadui wamekuzunguka, lakini meza iko pale, ila huandaa meza yangu ya uchungaji na unabii machoni kwa mbaya. Pamoja na majaribu yote haya, tunataka tuzindue kanisa sasa. Pamoja na majaribu yote, kanisa litazinduliwa. Katikati ya mahubiri nataka watu wakushughulikia hatua ya msingi. Linaandikwa, lilizinduliwa. Kama mtaniita bishop, baba askofu, baba nabii, mtachagua ninyi wenyewe. Alafu tutapeleka barua, tutaprinti barua, tutapeleka sehemu mbalimbali, makanisa ya Kisongo yote tutawapa barua. Hata yule mzuri wangu atapata. Mimi navunja mipaka, sijui wewe kama unavunja mipaka. Hamjaelewa, navunja mipaka. Kuna kitu nakiona Mungu atakifanya. Kuna kitu nakiona Mungu. Makanisa baadhi ya mjini mtachagua wenyewe. KKKT, Moyo Safi, nimeona pendo lako wakikuja. Nimeonja.
Ya wagonjwa sasa hivi hamna wagonjwa. Kumbe watu wote wamepona. Ndio yule kule. Ndio yule kule, punga mkono wako. Punga mkono wako. Hakuna kichaa hapa. Hakuna kichaa. Hakuna kichaa. Wangapi walimuona Roberto amefungwa kamba? Na nikamuuliza ndugu yake, amekuwa hivi miaka mingapi? Si alikuwa alisema mwenyewe. Kiwango nilicho nacho. Yaani mimi jamani, Mungu awafunulie. Mungu awafunulie. Kiwango ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sijui kama unaipigia saluti, sijaelewa. Usione 11 utapeleka sana. Nataka wali mwezi wa 10.
Leo tarehe ngapi?
Na gunia 2 ya mahindi.
Tarehe 19.
Mimi hapa na gunia 2 ya mahindi.
Huu mwezi umeisha. Mwezi wa 10 karibu.
Na hata mkitaka maharage ninayo. Njano, buluu, kijani. Na ninanunua dume. Huyu Mungu ni Mungu wa kweli. Aliyenipa ndiye ninayemtolea. Aliyenipa kila kitu ndiye ninayemtolea. Ninajua sababu. Ninajua sababu. Mwezi wa 10 tarehe ngapi? Nataka mwishoni, katikati, mwanzo. Mbona mnaenda tu mwezi wa 11? Mna matatizo gani?
Wa 11.
Eh? Eh? Semeni basi kwa uhuru.
12.
Ngapi? Kwa nini tufanye mwezi wa 12? Ina maana hatuli Krismasi. Hii tunazindua na ubatizo na nini? Hii tunazindua. Unajua nafanya fujo kwa sababu shetani naye ananifanyia fujo.
Vizuri iwe Krismasi iwe na kuzindua kanisa hapo hapo. Ingekuwa vizuri ifanyike na kuzindua kanisa hapo hapo Krismasi.
Sema fujo fujo. Ah, hujasema. Naye akifanya fujo na mimi nafanya fujo.
Si ndio?
Dawa ya moto. Hawezi kunichezea namna hii. Ananizunguka, anazunguka, anazunguka. Nini hapa? Ukitaka kumuua shetani usimzunguke, mnyokee. Mwezi wa ngapi? Twende. Hii ni fujo fujo. Tarehe ngapi? Hatutaki tumwache hapa katikati, kwa sababu kuna kitu anataka kufanya na hatafanikiwa. Mahindi itapikwa vizuri sana na nyama ya ng'ombe vizuri sana. Nataka kamati hapa. Nataka kamati. Naomba uinuke kama unajua kamati ya hujanyang'anywa hela yako. Wewe unapenda kupanga pale. Hakuna mtu ananyang'anya hela yako. Ikiwezekana kupita juu, mimi napita chini. Naomba mtu aende pale akiongozwa na Mushi. Mushi kila mahali unapita yeye. Nani amekwambia upone? Mwenye kukasika bila kuchelewa, nisije nikakutaja. Kamati hapa. Unafanya kila mahali, sio upone. Sikiliza, mimi mwenyewe ni mchungaji. Mimi mwenyewe ndio napanga mazishi. Mimi mwenyewe ndio familia. Mimi mwenyewe ndio kombaini. Mimi mwenyewe ndio nilete upako. Mbona mimi nafanya? Inuka kila mtu. Wacha nisiwataje wengine. Inuka mwenyewe kama unataka kusaidia kanisa. Kama umepona kanisa hili, inuka mwenyewe. Sitaki kuchagua, inuka. Hebu kanisa hili kupona. Kanisa hili safari hii kupona. Hata kwenye wali. Ukapange wali pale, tunakulaje? Wa mama, kapange wali pale. Sitaki leo nichague, inuka. Kapange wali pale. Paka mama watu wameamka habari ya magonjwa. Nenda tu kapange wali. Jamani, inukeni mkapange wali pale. Unajua kuna watu wengine wanasubiri tu.